Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Bana, tumeweza kupokea taarifa mbaya kidogo kutoka TFF. Kama ambavyo tunajua kwamba leo ilikuwa ni siku ya Simba na Yanga kuweza kutumbukia uwanjani na kuweza kuoneshana ubabe. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzipata hivi karibuni ni taarifa ambazo kiukweli zinashangaza, zinaumiza, zinasikitisha, zinaliza, lakini pia zinafanya mtu uweze kumwaga machozi. Bana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini tu nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, tutakuwa umetisha kina manoma, lakini kama utakuwa na ujumbe wote maandishi kule Instagram, don't worry, tutumie tu ujumbe, tutakujibu kwa haraka kabisa, lakini ukiwa tayari umetufollow kupitia KingPo_TV. Bana, mambo yamezidi kuwa mambo. Unaambiwa mashabiki kutoka mikoa mbalimbali, hapa nazungumzia Mbeya, Morogoro, Iringa na maeneo mengine, wameweza kujikuta kuingia katika mtihani mkubwa sana mara tu baada ya mechi ya Yanga na Simba kuweza kuahirishwa. Usishtuke, ila taarifa tumeweza kuzipokea hivi punde, maana kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza. Sasa unaambiwa bwana, katika mechi siku zote maandalizi lazima yawepo, na panapokuwa na maandalizi basi lazima kutakuwa na utaratibu ambao utakuwa umewekwa. Kama ambavyo tunajua kazi ya TFF ni kuweza kuhakikisha shughuli zote za mpira wa Tanzania, hapa nazungumzia mpira miguu, kuweza kusimama katika utaratibu mzuri na katika mwelekeo ambao unaleta faraja. Tumeweza kuona baadhi ya mapungufu yaliweza kujitokeza hapo mwanzo, kipindi kingine ambacho kiweza kupita, baadhi tu ya hapa na pale mambo fulani TFF design kama akawa wana yumba yumba fulani hivi, lakini mwisho siku kutokana na comment nyingi za mashabiki na vitu baadhi na vya hapa na pale, basi mambo yakawa poa, mambo yakawa bulbul, mambo yakawa burudani sana. Sasa jambo ambalo limeweza kujitokeza kwa mara nyingine tena ni jambo ambalo kiukweli wengi wameshika vichwa, wengi wameacha midomo wazi, wakibaki kustaajabu, lakini pia kushangaa imekuwa vipi, kwa nini imekuwa hivi. Ya bana, kitu ambacho kimeweza kutuacha midomo wazi wa Tanzania, mashabiki wa mpira wa miguu, ni mara tu baada ya kuweza kusikia kwamba mechi imeahirishwa katika muda ambao ulipangwa, na hivyo muda kuweza kubadilishwa. Mara baada tu ya kuweza kusikia kwamba baadhi ya vitu havijakaa poa, bana, TFF wameweza kutoa taarifa ya kwamba baada ya mpira kuchezwa saa 11 bali itachezwa mechi hiyo itachezwa muda wa saa 1 za jioni. Bana, mambo unaweza kuchukulia kama baridi baridi, lakini mambo ni moto sana, kwa sababu kuna wengi ambao wameweza kupoteza nauli zao kwa ajili ya kuweza kutazama mechi, lakini pia kwa mpangilio sahihi wa muda wao ambao wao waliweza kuupangilia salama kabisa. Hasa wanapokuja kumwambia kwamba mtu bwana, muda umebadilishwa, ni jambo ambalo linashangaza sana. Wengine wamewahi sana uwanjani kujua kwamba akichelewa huenda atakosa hata siti, asele kuwahi mwisho wa siku mpaka saa 1 jamani. Mwingine atakuwa mambo fulani hivi hajakaa poa. Hasa wengi katika kudodosa dodosa ni kujua nini tatizo. Wengine akabaki tu kuhisi kwamba saa 1 ni muda mzuri ambao hata wachezaji watakuwa tayari wamefuturu. Unajua kwamba ile hali fulani hivi wachezaji bwana kucheza na njaa uwanjani, isije kaleta kwamba sababu kwamba bwana unajua aliingia na njaa hivi na vile akasukuma kidogo mara vipi. Kwa hiyo lazima wachezaji waweze kuingia na nguvu za kutosha uwanjani. Sasa kama ambavyo unajua mechi ya Simba na Yanga inapokuwa inapangiliwa, si kwamba inapangiliwa kwa baada ya siku moja afu kesho ndio mechi, hapana. Upangiliwa muda, ni kwamba ratiba inaweza kachukua hata mwezi ikawa tayari.
Sasa haya mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda wengine wamekuwa wamezungumzia kwamba huenda kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpira hauwezi kuchezwa katika muda kama huu ambao ulipangwa. Kwa hiyo muda saa 1 watu watakuwa wamefuturu na shibe, hata zile shangwe zitakuwa nyingi sana. Kuna moja kati ya jamaa ambaye akatoka Mbeya kwa usafiri wa anga, aliweza kubuku ndege pia kuweza kugeuka, maana alipanga kuja na zeni kusepa ili mradi mambo yakae katika muda mwafaka ambao yeye aliweza kujipangia. Sasa tiketi ishaharibika kwa madai yake kwamba hawezi akarudi Mbeya pasipo kutazama mechi, lakini pia hawezi kubakia kwa hasara, kwa maana pia kama muda ambao alipanga yeye mida saa 2 kuweza kurudi, alafu then tiketi zeni kama itakuwa ishaharibika, kwa atafanyaje na kurudi bila kutazama mechi hawezi. Kwa hiyo mwisho wa siku amebaki tu kumwaga machozi na kuomba anasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuweza kujaribu kuangalia nini ambacho wanaweza kukifanya kwa watu kama hao ambao wamepotezewa muda wao, na pia ameweza kuwataka waweze kuomba radhi ili mradi kidogo mashabiki waweze kuridhika. Bana, mambo yamezidi kuwa mambo. Nikasema anyway, shabiki wa King Po TV naye hataki kumpotezea muda wake, hivyo tuweze kumpelekea kile ambacho anahitaji. Mimi nimekuletea hivyo. Wewe kwa upande wako labda ningetaka tu kusikia maoni mawili matatu. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na kubadilishwa kwa muda wa mechi kati ya Simba na Yanga? Lolote lile angusha hapo chini, sehemu nzuri ya kuandika comment. Maana kubadilishwa kwa muda si jambo la ugeni ugeni, hapana, ila tu ile ghafla watu tayari washaingia uwanjani alafu nawatangazia mpaka saa 1. How come? Anyway, lolote lile basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinamnoma. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So add friend utakuwa umetisha. Then kule Instagram kama kitu follow utakuwa umetisha zaidi. Follow sisi kwa kutumia jina hili la KingPo_TV, ya utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme tu Mwenyezi Mungu akubariki sana, akupe afya njema na uzima wa kutoosha. Bana, mimi sina la ziada, acha nibebe vitu vyangu, vilago vyangu nifungashe, nikuache hapo ukiwa na share linki na wenzako, lakini ukiwa na like video hii hapa, lakini pia ukiwa na comment, lakini pia ukiwa unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia ukiwa unabonyeza alama ya kengele ambayo imekujia. Anyway, hii ni King Po TV, the best quality.